Yote, wala wanyama, wala milima, wala bahari, wala mwanadamu awaye yote. Ufananishi, ulinganishi, maana wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee, uliyeko, utakayekuweko milele yote, Mungu unayeishi na jina lako linaishi tena, unatawala mataifa wote wako chini ya mamlaka yako. Wewe unatawala visiwa, unatawala vilindi vya bahari, unatawala angani, unatamalaki juu ya anga na uweza wako. Baba, utukufu wako ulioshuka katika nyumba hii na uwepo wako uliotuatamia, Baba, tunakuhitaji ujidhihirishe katikati yetu katika neno lako kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, nasi tunazidi kunyenyekea tupate kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, ili tuwe na amani na mema yapate kutujia na tupate kibali kutoka mbele zako, tupate kukubalika mbele zako katika yale tunayoyafanya na katika ibada tunazofanya. Mungu, utukufu wako ukurudie, ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, wote tuseme amen. Chapa makofi, chapa makofi. Haleluya. Wakati mnakaa, mwambie hai jirani yako, mwambie hai. Maana kuna mwingine hujamuona wiki nzima, mwingine ndio mara ya kwanza kukutana naye mkakati kwenye kiti pamoja, si ndio? Haleluya, mwambie hai. Sio lazima mpeane mikono, we mwambie hai. Niliwaambia mwachane kushikana shikana mikono sasa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema kibali cha kimungu. God is favor au divine favor. Kibali cha kimungu. Mwambie jirani yako, leo utapata kibali cha kimungu. Mwambie leo utapata kibali cha kimungu. Na leo unatembea unabii jinsi ambavyo unaweza kupata kibali cha kimungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kibali, sema kibali ni upendeleo. Sema kibali ni upendeleo. Kwa hivyo tutakapomaliza ujumbe huu, basi tutaomba Mungu atupe upendeleo. Ingawa mahali fulani kwenye Biblia anasema Mungu hana upendeleo, maana yake ni labda nieleze hiyo. Biblia inaposema Mungu hana upendeleo kwa Myahudi na kwa Myunani, maana yake katika kuhukumu na kufa. Na hakuna mwanadamu asiyehukumiwa na hakuna mwanadamu asiyekufa. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo juu ya hukumu yake. Ndio maana Mungu hana, lakini kuna upendeleo. God is favor au divine favor ambayo inatokana na nini? Ngoja tuende tukajifunze. Kwanza, kibali ni hali ya kukubalika. Mwambie, je, unakubalika wewe? Muulize mwenzio, unakubalika? Kuna mwingine hata hajasalimiwa toka asubuhi hapa kabisa. Ndio maana tunataka tusalimiane humu kanisani, ili ukienda nyumbani uendelee na upako wa kusalimiwa. Hata mwingine hajasalimiwa na mume wake, wameamka asubuhi wamekunjiana ndita, hata chai hawajanywa pamoja. Kwa hiyo kibali ni hali ya upendeleo au ni hali ya kukubalika. Utajua kwa nini una kibali, na tumekuwa tukiombea vibali, lakini leo somo la leo, na mwambie jirani yako, somo la leo ni la kupasua kabisa mpaka nikubalike. Tafsiri ya tatu ni kupokelewa kwa urahisi bila kutumia nguvu. Kuna watu hapa anataka labda ajitangaze, mimi ni fulani, ninafanya, nina mgodi au nina maduka na hivi, ili watu wamkubali kwa vile alivyo navyo au kazi anayofanya. Nimesoma na digrii 3, naitwa daktari, ndio ukubalike. Hicho sio kibali. Kibali ni kupokeleka kwa urahisi bila kutumia nguvu. Kuna watu hapa wanaishi kama wako mbinguni.
Vitu vinawashukia tu hapa. Tukimaliza ibada tukaomba, unashangaa huyu kakutumia 100,000, huyu kakutumia 50,000, huyu kakutumia 20,000, mwingine 2,000, kulingana na uwezo wake. Maanake Mungu amefungua kibali cha kupata, kibali cha kupendwa, kibali cha kukubalika. Kama una kibali ndugu, maisha utayaona ni magumu. Utatumia nguvu, utatumia hila na ujanja wa kila namna, utajitangaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambayo nimekuwa nikifundisha mara kwa mara yanayoweza kukufanya katika maisha yako ili uweze kuwa na maisha mepesi, maisha swala zima kuhusiana na kibali. Nataka nizungumze taratibu, alafu baadaye ndio nichemuke chemuke kidogo. Tunapozungumzia kukubalika au kupokelewa au kupokeleka pasipo kutumia nguvu, ni swala la kibali linalotokana na Mungu mwenyewe. Ukimkubali Mungu naye atakukubali. Ukimkataa Mungu utakataliwa na Mungu na wanadamu pia. Ndio maana unakuta kuna watu wengine wanasema mimi sipendi. Na siku ile nilifundisha madhara yatokanayo na roho ya kukataliwa. Leo nazungumzia habari ya kibali, maana yake roho ya kukataliwa imeondoka juu yako, na yale madhara yaliyokuwa yanakutesa hayatafanya kazi tena kwenye maisha yako. Haleluya. Mimi nimeamua au niliamua toka mwanzo kutenga nafasi ili nijifunze aina za vibali ambavyo Mungu anavitoa na namna jinsi ya kuweza kuvipata. Na hivyo vibali kuna namna ya kuvitumia, kwa sababu unaweza ukajifunza namna ya kuvipata hivyo vibali, lakini usijue namna ya kuvitumia. Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze namna ya kupata vibali na jinsi gani ya jinsi ya kuvitumia. Wengi hawajui hata vibali ni nini. Ndio maana nimesema kibali ni upendeleo, kibali ni kukubalika, kibali ni kupokeleka kwa rahisi au kwa urahisi, ili usitumie nguvu nyingi wala usijinadi. Katika mithali ya Kiswahili inasema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Angalia maisha yako, unajinadi, unataka watu wakukubali kwa nguvu, au unafanya vitu fulani ili ukubalike. Lakini kibali ni tofauti na jinsi ambavyo tunaishi, na ndio maana tunatumia nguvu nyingi sana ili kuweza kukubalika. Na pia mwanadamu aliye na kibali huishi maisha mepesi na ukubalika kirahisi. Maana popote unapokwenda unaweza ukakubalika, ukapokeleka, ukapewa kila kitu. Hicho ni kibali. Na nitazungumza kwa nini tupewe kibali au tupewe upendeleo kutoka kwa Mungu ili tuweze kuishi maisha mepesi ambaye hatuwezi kutumia nguvu. Haleluya. Na pia kuna namna ya kuvitunza vile tulivyovipata. Kwa mfano, ukipata kibali ukajua namna ya kukitumia, na pia ujue namna ya kukitunza hicho kibali, kwa sababu vibali vinakuja na vinaweza vikaondoka vikapewa mtu mwingine. Haleluya. How to maintain the divine favor. Favor. Kumaintain maana yake ni kutunza kila ambacho Mungu amekupa. Maana yake ni amana iliyotoka kwa Mungu ambaye anawezesha mtu aweze kuishi maisha mepesi ambayo huhitaji wewe kujinadi au kujiuza. Haleluya. Nataka nizungumzie aina za vibali. Kwanza kuna kibali mbele za Mungu. Kibali mbele za nani? Za Mungu. Hii ni hali ya kukubalika mbele za Mungu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Mtume Paulo anamwambia mwanafunzi wake Timotheo, anamwambia hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu na mbele za wanadamu. Hapa ninaposimama ninazungumza kama aliyekubaliwa na Mungu, na ndio maana ninachokizungumza nina uhakika nacho kwamba ninacho, maanake siwezi kuwapa nisichokuwa nacho, na kile nilicho nacho ninawapa.
Kibali nilicho nacho ni tofauti na kibali ambacho nilikuwa nakitafuta. Kwa hivyo kibali mbele za Mungu kinakuwezesha kufanya kitu chochote bila kutumia akili yako wala nguvu zako, hata kama unazo akili, lakini ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na kwa kuwa Mungu amekukubali, unashangaa vitu vinaenda rahisi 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 katika hali ya wepesi. Na ndio maana tunamwambia mtu Mungu akupe wepesi, maana yake upate kibali na upendeleo katika yale unayoazimia kuyafanya. Haleluya! Kuna kibali cha mwanadamu, kibali cha mwanadamu, na kuna kibali cha Mungu. Vibali vingapi? Viwili, ambavyo ni vikuu sana. Siku ya leo tutaangalia kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Je, kinafanya kazi hicho kibali? Je, umekipata hicho kibali na unaweza kukitumia vizuri hicho kibali? Na tatu, unaweza ukakitunza hicho kibali cha kimungu. Haleluya. Kwa hivyo kibali cha kimungu katika maisha yako kina maana gani? Kibali cha kimungu ni mpango wa Mungu kwako, haleluya, ya kwamba wewe uishi katika kibali kilichotoka kwake. Huo ndio mpango wa Mungu. Mwambie jirani yako kwamba ni mpango wa Mungu niweze kuishi katika kibali kilichotoka kwake, sio kwa wanadamu. Vibali vinavyotoka kwa wanadamu ni nyongeza juu ya kile kibali cha Mungu. Maana yake Mungu ndiye anayekuruhusu wewe upate kibali chake ili ukubaliwe na wanadamu na pia uwe na akili nzuri mbele za wanadamu, mbele za Mungu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3, nataka twende hivi alafu nianze kuleta ujumbe sawa sawa. Anasema hivi, mwanangu, Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kitu gani kinachosababisha kibali cha Mungu? Ni kwa kulishika neno lake. Anasema sheria zake na amri zake uzifunge shingoni mwako na kwenye kibao cha nyama ya moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za wanadamu na mbele za Mungu, au mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Kwa hivyo chanzo kikuu cha wewe kupokea kibali cha kimungu ni lazima ushike neno lake, uliishi lile neno. Kama nilivyokuambia Jumapili kwamba tunahitaji kung'ang'ania neno lililotoka kwenye pumzi ya Mungu, au sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha yako. Uliamini lile neno lililosemwa ili kile kibali kianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Sijasikia hata makofi. Na pia hamjaelewa. Au niongee Kisukuma? Kumbe amuelewi vizuri, si ndio? Basi nitaongea Kichaga. Rwana rumisho shimbonisha vo. Hamjaelewa hata hapo. Rwana rumisho, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake. Haleluya. Kwa maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za nani? Za Bwana. Tukisoma Zaburi 19 mstari wa 14, Daudi anaomba kwamba kwa maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za Mungu, ili niweze kukubalika katika yale ninayoyapeleka. Kuna watu hapa mimi wanawaitaga wanafiki. Mkisema amina, wao wanaendelea kuomba tu. Wewe unawezaje kuomba peke yako wakati wenzio wameambiwa amina? Wewe baba, usijifanye wewe ni mtakatifu kuliko sisi bwana. Huko ni kutafuta kuonekana wewe ni mtakatifu zaidi ya wengine.
Kwanza huwezi kupata kibali, kwanza sura yako inaharibika wakati unaongea ongea maneno mengi, wenzio wamesha nyamaza. Wengine tumesha nyamaza. Yesu, Yesu, wewe Yesu unamjua wapi? Kwani lazima upige kelele kuliko sisi Bwana? Biblia inasema roho za manabii hutii manabii. Tunaposema amina, wewe nyamaza. Kwetu anaita kukangamka. Kibali cha Mungu akitafuta kwa sababu ya kujua wewe kunyosha, kurusha mikono, kusema sana, unawatemea wenzio mate. Wengine zamani kanisa lile tulitoka walikuwa wanarushaga ngumi. Hujakaa vizuri unasikia ngumi kichwani, kigeuka yana habari na wewe anakurushia rushia mate. Nikasema hii sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele za nani? Na ndio maana Biblia inasema tunapoenda nyumbani mwa Mungu tuuzuie mguu wetu na tuwe na maneno machache mbele za Mungu ili apate kutusikiliza. Wewe ukipiga makelele hapa Mungu akusikilize, unamaliza nguvu yako. Ndio maana unaenda kunywa energy ya Zamu Cola. Wengi mnakunywa kunywa energy ili mpate nguvu za kuja kutupigia makelele huko. Energy cola haiwezi kukufanya uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni neno la Mungu linalosababisha Roho Mtakatifu akae ndani yako ili wewe uanze kung'ara. Na leo utawaombea mung'are, muwe na mvuto. Ndio maana ya kibali. Ukisimama tu unang'aa hata kama hujala. Kibali ni kitu kingine, wana wa Mungu. Hata kama ulikuwa ufe jana, Mungu anakuongezea miaka ya kuishi kwa sababu amekupa upendeleo wa kuishi. Umemfurahisha Mungu na wewe umekuwa rafiki wa Mungu. Maana kuna siku moja nilikuwa nafundisha sema hivi, kuokoka ni sawa, lakini kuwa rafiki wa Mungu ni vitu viwili tofauti na kuokoka. Unaweza ukaokoka na ukawa mwenda mbinguni, lakini wewe sio rafiki ya Mungu. Na kuna watu humu ni marafiki zangu humu wa Mungu, yaani wananipenda hata kama sijawapa chochote. Ni urafiki tu. Unajua ukimpenda mtu maana yake umefungua mlango wa kupewa kibali kwa huyo uliyemfungulia moyo. Kama sisi tumemfungulia Mungu moyo, tukakubali Mungu aweze kutawala mioyo, maana yake tumefungua mlango wa kukubalika mbele za Mungu. Lakini wewe unakuja hapa kuombewa kwa sababu una shida, una mang'ondi, vitu vinakutembea mwilini. Kuna mwingine anasema mimi niende pale labda nipate pesa, niombe, akinigusa nianze kupata mtaji nifanye biashara. Acha ujinga. Humo hatuombei pesa, tunaombea upate nguvu ya Mungu ndani yako ili upate uwezo wa kufanya kazi. Ukija una malengo ya kwako, kibali hakiji. Na ukienda kinyume na maono ya madhabahuni hapa, kibali hukipati. Na ukiacha madhabahu hii, kibali kinafutika. Sasa utasema mchawi kwa kweli. Nataka nikwambie jinsi ya kutunza kibali ulichokipokea kutoka kwa Mungu. Mimi wanaeleza sifichaki, maana ningekuwa mzee mchawi ningekuwa na nyamazaga. Nawaambia mnaenda mbinguni, omba mwende mbinguni. Huo ni uchawi. Kuwaficha vitu ambavyo Mungu amekupa ili uwaambie watu wajue. Unawezaje kuishi kwenye ufalme wa Mungu pasipo kutumia nguvu nyingi kufanikiwa? Kuna watu hapa wamefanya biashara mpaka za dagaa, wengine walishaenda mpaka ziwa Tanganyika, wengine walishaenda ziwa Victoria, wengine walishaenda Dar es Salaam, wakafanya kazi, hawajawahi kufanikiwa hata siku moja, kwa sababu hakuna kibali cha kimungu. Nataka nikupe maneno uyaelewe sasa kwamba ukipewa kibali hiki maana yake umepewa upendeleo, na hicho kibali kikija kwako ni lazima ujue namna gani kitakuja na namna gani ya kuweza kukitumia hicho kibali na namna gani ya kuweza kukitunza kisiondoke. Haleluya.
Wachache walioelewa. Mimi naongea Kiswahili cha Dar es Salaam, siongei cha hapa. Kama una masikio ya rohoni nitakupita hivyo hivyo na sirudiagi. Maanake mimi nilikuwa mwalimu. Kwa mimi nikifundisha mwanafunzi nataka awe ameweka macho yake kwangu. Nikiongea nimemaliza. Haleluya. Unahitaji kibali katika maisha yako, katika yale yote unayoyawaza na yale unayoyatenda na yale unayoyasema. Kwa hiyo kila kukicha lazima umwambie Mungu, nipe kibali niweze kukubalika mbele zako. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu na matendo yangu yapate kibali. Sasa haijalishi ni matendo gani, ni maneno gani unayosema, yale ambayo yatampendeza yeye, yaliyokuwa na neema machoni pa Mungu na mbele za wanadamu, yaliyokolea munyu mbele za watu kuweza kuwaponya. Haleluya. Kibali ni nini? Hapo nilikuwa na tafsiri. Sasa twende, kibali ni nini? Kibali, narudia, kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo au kitu fulani bila kutumia nguvu au uwezo wako wewe ulionao wa kimwili. Pili, kibali halisi kinatoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu au kutokana na hali yako, uwezo ulionao, bali kinatoka kwa Mungu kwa sababu umeufurahisha moyo wa Mungu, umeupendeza moyo wa Mungu, umepata upendo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza anasema, na baraka hizi zitakufuata na kukujilia na kukupata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kama alivyokuamuru, kufanya sawasawa na jinsi alivyokuamuru. Kwa hivyo kila alichokuamuru ukakifanya na jinsi ulivyosikia, ukakitenda kama alivyokuagiza, basi baraka hizi zitakujilia na kukupata. Maana yake zitakuovertake, zitakuwa mbele yako. Kwa hivyo baraka hazitafutwi. Ndicho hicho kibali ambacho tunakizungumzia, kitakuja kwa sababu unaye mtu mwenye kibali, unaye mwenye mvuto, unaye anayeng'arisha. Nataka watoto wangu muanze kung'ara kwa sababu mmepata hazina ya thamani, mmepata fedha ya thamani, mmempata mwenye sauti, na hiyo sauti utakapoisikia na neno lake ukaliamini, ukaliishi na kulitenda, vitu vingine vitaanza kuja. Ndicho kibali. Haleluya. Sasa sikiliza, nao utakusudia neno nalo litafanikiwa. Kila utakachokipanga, maazimio yako, mipango yako, malengo yako yatafanikiwa kwa sababu umemfanya kuwa hazina yako. Amen. Haleluya. Nawe utakusudia neno, iambie nafsi yako, nami nitakusudia neno nalo litafanikiwa kwangu, na mwanga utaziangazia njia zangu. Sasa ule mstari wa 29, hapo watakapokuangusha, weka kidole, hapo watakaponiangusha nitasema kuna kuinuka tena. Hicho ndicho kibali wanangu. Ukiomba kibali upate mpaka utimize haya matatu ya neno la Mungu. Sikiliza mstari unaofuata. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa, atamuokoa na hayo na huyo asiye na hatia, na utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono. Hiyo ni sehemu tu ya kibali. Haleluya. Watu makanisani tulikotoka tuna maombi ya mnyororo. Wanangu, nani anapenda mnyororo? Anayependa minyororo. Sasa nilienda Wangu ulitoka kwa yule ndugu niliyemsema, niliwaambia hivi, mwache maombi ya mnyororo, mtakufa na minyororo. Wanataka mama fulani siku ya Ijumaa, mama fulani siku ya Jumamosi, alale humo humo peke yake, eti anaomba maombi ya mnyororo. Alafu huyo mume wake atalala na nani na baridi ya Kigoma? Kaolewa na kanisa. Na hiyo mifungo ya minyororo, unajua watu, mtu ukishasema nataka maombi ya mnyororo, unafanana na mnyororo kweli. Ulishawahi kuona ngedere alivyofungwa kwenye kiuno? Anafananaje? Kanisa limegeuka kuwa gereza la kufungia watu badala ya kuwafungua watu ufahamu. Ndio maana hata Wakatoliki wanatamba, hata wakiamua kuambia mlale mlambe mchanga, watu wanalamba mchanga kwa sababu ni gereza, wamefunga ufahamu wao. Nataka leo ufunguke ili ufahamu wako umjue Mungu sana ili uwe na amani. Wakatoliki wanatesa watu na hata Wapentekoste nao wako hivyo hivyo. Sheria, sheria, sheria. Kanisa limekosa uhuru. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 nasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana. Sasa kama hatuongozwi na Roho wa Mungu ili tupate kibali cha Mungu, tutaweka sheria. Na kuna makanisa mengine milango inafungwa, mkishaingia humo hamtoki mpaka mfunguliwe milango. Kisa sheria imechukua nafasi neema ya Mungu baada ya kutawala watu ili wajue kwamba walishakirimiwa uzima dhidi ya mauti. Sheria ni hatari. Na ukiona kuna mahali panawekwa sheria, nataka niwaambie hata mashemasi na watendakazi, acha kuweka masheria sheria. Mtu mwenyewe hatajifunza humu ndani, ataacha, akikua ataacha. Wewe mambo uliyokuwa unayafanya ulipokuwa mtoto unaweza ukayafanya sasa hivi, si umekuwa? Unaweza ukacheza kombolela sasa hivi. Wakakuta unaruka mlango, unaweza. Si umekuwa? Kuna vitu vingine tunatakiwa tusiviangalie. Kuna mambo mengine hatuhitaji hata kuyaangalia. Unamwacha tu, unamwambia atakuwa, ataacha. Neno la Mungu linamchonga mtu. Neno la Mungu kila siku linambadilisha mtu. Mimi nilivyokuwaga zamani sio. Sasa hivi nimeanza kukua kidogo, kukua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili nataka nizungumzie, neema na kibali. Maana nimegusia hapo. Kwa maana neema ni pale Bwana mwenyewe anapofanya kwako kitu bila nguvu yako yoyote. Kibali mara nyingi itegemea mkao wako, unakaaje. Ndio maana tumeambiwa tutakaposikia sauti na maneno yake tukayaweka moyoni, alafu tukachukua hazina zetu na fedha zetu tukatupa, tukamchukua yeye awe hazina ya thamani, fedha ya thamani, na tukimjua sana kila tutakachokusudia kitafanikiwa. Kwa hiyo tunaona neema ni tofauti na kibali. Mtu mwingine anaweza akachanganya kibali na neema. Haleluya. Kwa kibali ni kitu kingine, kinahitaji uwe na mkao sawa sawa ili kile kibali kiweze kukujilia. Ndio maana ya kupata kibali na jinsi ya kuweza kukitumia. Tutaona jinsi gani tunaweza kukitumia. Mara nyingine Mungu anaweza kutumia neema ya kukufanya uwe na kibali mbele za Mungu au mahali fulani. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mungu anamwambia Kaini kabla hajamuua ndugu yake, alimwambia dhambi inakuotea mlangoni, ukitenda vyema utapata kibali. Kwa sababu aliona uchungu ulioko ndani ya moyo wa huyo Kaini kabla hajamuua ndugu yake, na baadaye akatekeleza kile kilichokuwa ndani ya moyo wake. Amesema hivi, kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Na tusome Warumi sura 13 mstari wa 3. Haleluya. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Hicho ndicho kibali. Ukitenda mema mbele ya mtawala mkatili unapata nini? Sifa na kibali. Sifa kutoka kwa mtawala. Angalia wale wote wanaotumika na Magufuli pale. Hamjaona? Mmeshaona? Sasa ndio mkuu, ndio mheshimiwa. Nataka umuonyeshe kwamba unamheshimu. Ukionyesha kwamba unamheshimu, anakuinua. Unyenyekevu ni kitu cha ajabu. Ili uweze kupata kibali mbele za Mungu ni unyenyekevu na utii wako. Angalia watu wanaopandishwa vyeo. Ulishawahi kusikia wanajinadi hata kwenye mitandao, wakasema na sifa zao, wakasema kwamba wao wana vitu gani na mali? Kimya. Ndio maana ya serikali. Serikali kama unajua kuchonga sana, unaongea mno, na kuambia upandi cheo, hata kama ungekuwa umesoma na digrii ngapi, hata kama ni mtendakazi mzuri, lakini kwa sababu unajua kuchonga utapiga makitaimu, wenzio watakuwa wanapandishwa vyeo, hata wanafunzi uliowasomesha wanakuja kuwa mabosi wako. Serikalini kama ukitaka kuinuliwa, usionekane kama upo, usijulikane kama upo, wala usijifanye kwamba wewe ni kifiga. Na hata kwa Mungu pia, hata kwa Mungu. Paulo tu alimwambia Timotheo, ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu, kwa sababu yeye alikuwa anajificha. Anataka aje mbele za watu aseme mausia ya Bwana kama Roho wa Mungu atakavyomuongoza bila kuogopa watu, ili aonekane kwamba amekubaliwa na Mungu, na yale atakayoyasema yaweze kuwagusa watu, kwa sababu kibali kinatenda kazi. Kwetu wanamsemo unasema hivi, watu wanaoongea hawajui watamtukana mama mkwe wake saa ngapi. Kuna watu wanajua kuongea humu humu humu. Akitoka hapa alivyokuwa ameketi humu kwenye kiti na jinsi anavyoishi kule ni tofauti, watu wawili tofauti. Na hata ukimkuta unaweza ukamuuliza, hivi tunasali wote? Atakwambia mimi sisali pale madhabahu ya ukombozi. Unanijua mimi? Kwa sababu umemkuta katika mazingira mengine. Bila shaka mwenendo na tabia za Kaini zilimnyima nafasi ya kukubalika mbele za Mungu, kwa sababu alijaza uchungu, alimuonea wivu ndugu yake Abeli, alimuhusudu Abeli, kwa sababu Abeli alikubaliwa na Mungu na sadaka yake ilikubaliwa na Mungu, akaghadhabika, ndani ya moyo wake kukajaa uchungu. Katika andiko hili tumeona kibali hutegemea taratibu stahiki zinazotolewa kwa mtu kulingana na mkao wake. Wewe una mkao gani kwa ajili ya kukipata hicho kibali? Kaini alikuwa kwenye mkao wa chuki, mkao wa uchungu, mkao wa hasira, mkao wa uuaji. Akamwambia, kama ukitenda vema hutapata kibali. Wewe ni mkao gani uliokaa leo ili upate kibali asubuhi ya leo? Najua una njaa, ndio maana unapiga miayo. Mimi sijanywa chai na chakula cha usiku sijala, lakini bado nina nguvu na wala huwezi kuniona napiga miayo. Wewe umelala masaa 8, mimi nimelala masaa 3. Leo nimeongeza lisali moja, lakini siwezi kupiga miayo. Mkao gani ulionao ili uweze kupata kibali? Ni lazima tuwe na Mzuri mbele za Mungu, ili tuweze kukubalika mbele za Mungu, tusije tukawa kama Kaini. Kanisa moja haliwezi kuwa na watu wanaochukiana. Nataka niwaambie watumishi mlioko hapa, kuna watu walioasi kanisa hili na kuna watu wanaowahifadhi wakimbizi humo humo, na ugali mnawapa na wanatusema na wewe unachangia. Kweli kanisa halina msaada. Unataka kusaidia nini? Mafundisho yote hayo unataka msaada gani? Katika somo la uchumi unasema hivi, ni heri mtu mfundishe namna ya kuvua samaki kuliko kumpa samaki. Mimi nakupa mitego na namna ya kuvua, sikupi samaki mimi, kwa sababu nikikupa samaki miba inaweza ikakukwama koromeo ukafa. Lakini nikikufundisha namna ya kutega au kuvua utapata uchumi mkubwa. Maana utapata za ziada za kula na pia utapata za kuuza. Ndio maana ya kufundisha. Nafuu upate elimu, ujifunze mambo makubwa ili uchumi wako uendelee mbele kuliko mtu kukupa pesa. Wangapi hapa tunapokea pesa lakini hazitusaidii? Mimi nimekuwa na kesi nyingi za mitaji, na mtu mwingine analeta mtaji unauombea, unamuuliza unaenda kufanya nini, anakuambia anaenda kufanya kitu fulani, unamwambia hicho sicho, anaenda anafanya kulingana na akili yake, ulivyomshauri anafanya tofauti. Unakufa ule mtaji. Anarudi anakuambia ule mtaji baba ulioniombea umekata, umekata kwa sababu akili yako ilishakatika. Haleluya. Ni bora upate ujuzi wa kile unachotaka kufanya kuliko kuishi tu unategemea neema. Mungu alishatoa neema, ilishafunuliwa. Kinachotakiwa hapa sasa hivi ni kuombea kibali chako kiweze kufunguliwa. Haleluya. Kaini kama angekubaliana na Mungu kama alivyomshauri na akatoa matoleo kulingana na moyo wake, basi ni dhahiri angekubalika mbele za Mungu. Mazingira kama haya tunayahitaji wana wa Mungu, na tunahitaji umakini sana katika kusikiliza kile ambacho Mungu anasema, na lazima tufuate kile ambacho Mungu anataka. Biblia inazungumza ili Mungu aweze kukubariki ni lazima usikilize kile alichosema na kile anachotaka kwako ufanye nini ndio ufanikiwe. Kama hujafanya kama anavyotaka na katika kile alichokisema, huwezi kufanikiwa. Hata kama leo utapewa marundo ya pesa, zitaisha. Umemsikia huyo ndugu wa kutoka Kakonko alifilisika kwa sababu alikuwa hana neno la Yesu na wala alikuwa hamjui Yesu mwenye fedha. Kwa hiyo alikuwa anajitumikisha yeye na miungu yake na mizimu ya ala, ikamfilisi. Maana yake yenyewe ni kufilisi, ni mfuko uliotoboka. Yesu aliwaambia wanafunzi akasema, msijiwekee hazina katika mifuko iliyotoboka. Na akazungumza katika kitabu cha Yeremia sura ya 2, anasema Israeli wametenda kosa moja, wameniacha mimi niliye kisima cha chemichemi ya maji yaliyo hai, wakajichimbia birika linalovuja. Kila walipokuwa wanajaza wanaona maji yananywea, wanajiuliza yanakwenda wapi? Maana yake wamemwacha Mungu ambaye ni maji yaliyo hai. Na wengi hapa tumetafuta visima, tumejitengenezea visima, tunajaza maji yanavuja, tunatafuta mapato yanavuja, tunapata mishahara kwenye mifuko iliyotoboka vinadondoka, tunakula chakula hatushibi, tunafanya kazi nyingi, jasho jingi. Niliwahi kufundisha somo linasema hutakula kwa jasho, utakula kwa jasho, utakula kwa jasho. Utakapopata kibali huli kwa jasho. Ile ilikuwa ni laana ya uasi. Ndio maana Mungu akawaambia Adamu na Hawa, mtakula kwa jasho na nchi itawaotea miiba na mbigili. Ukishaokoka miiba na mbigili haikuji kwako, inaenda kwa wasio haki. Biblia inasema nalikuwa ni mzee na sasa ni kijana, sijawahi kuona mwenye haki ameacha, wala mzao wake ukiomba chakula. Watoto wako wasiende kula kwa jirani.
Akila akirudi mchape. Chapa. Simuliona juzi hapa namwadabisha ule mtoto. Kwetu ni marufuku mtoto kula nyumba ya jirani. Hata kama nyumbani hakuna chakula, ni kukosa kibali. Ninyi hapa hamwendi kula kwa jirani. Wengine wanatoka hapa, umesikia semina? Pachu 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 na vindarandara vyenu, unakaa pale unakula nyumba ya jirani, unalishwa matango pori, ukirudi unaanza kutujiambia ushuzi. Unanuka. Kaa kwa baba yako ule ushibe upate kibali. Ukichanganya madhabahu ndugu, hufanikiwi ngo. Changanya madhabahu. Mara kaja nani? Kujifunza. Madaftari mlishaandika na vile mnasoma chuo kikuu. Angalia maneno mlioandika, mmeandika Biblia zaidi ya 10. Mimi na Biblia moja. Natoa humu naandika na wafundisha. Hakuna mnachokifanyia kazi. Ukiwa na kibali utachukua mambo machache, utaya implement, utayafanyia kazi yale uliyofundishwa. Lakini kama hufanyii kazi kile ulichofundishwa hapa, kibali hakiji. Utii na unyenyekevu unaendana na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza hivi kwetu. Ukikuta watu wanakula hata kama una njaa, wakikuita njoo ule, unasema nimeshiba. Sio uongo, ni hekima hiyo. Mtoto wa huku akute ubwawa umepakuliwa, kakuja na miguu hajanawa hata kunawa. Mtoto aliyeokoka hali kwa jirani, utatukana Mungu, atatukanisha Mungu tuliye naye hapa. Mwambie mtoto nimeshiba, fundisha asile kwa jirani. Twende tukaombe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, unaitwa Alfa na Omega, Yesu mwana wa Mungu uliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Tunaomba majira haya kwa sababu umesema unacho kibali kinachotoka kwako kinachotufanya tuishi maisha mepesi bila kutumia nguvu wala akili zetu. Ninaomba kwa kuwa sisi tumepotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu tumetenda dhambi kwa uasi wa kutotii neno lako wala maagizo yako, na wakati mwingine tunajitumainia wenyewe, tunajiinua, tuna viburi, tunafanya makusudi, na wakati mwingine tunakuwa waongo, tunadanganya, na wakati mwingine tunakuibia. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako pale ambapo tumekwenda kinyume na yale maagizo yako yakatukosesha vibali. Wengine tumekosa vibali vya ndoa, wengine tumekosa vibali vya fedha, uchumi, mafanikio kwenye maisha yetu, wengine tumekosa vibali vya uponyaji kwenye maisha yetu. Majira haya ninaomba rehema. Baba, kumbuka rehema badala ya ghadhabu, na hasira zako Mungu zisitupate na ghadhabu yako isitupate pale ambapo tumefanya mambo ambayo hayakufaa. Baba, ninaomba majira haya kila mtoto wako aliyeko mahali hapa atambue ya kwamba chanzo cha laana, chanzo cha maagano aliyofanya ikamkosesha kibali ni kwa sababu ya kutafuta msaada badala kwa watu au kwa mizimu au kwa miungu au kwa wanadamu. Baba, ninaomba utusamehe. Sema ninaomba utusamehe. Sema Mungu, ninaomba rehema pale nimejitumainia mwenyewe, pale nimejikweza, pale nimetaka kujulikana, nimetaka heshima. Baba, ninaomba unisamehe. Nimekaa vibaya na mke wangu, nimekaa vibaya na mume wako, umekaa vibaya na watu wote, ukajikosesha kibali. Baba, ninaomba msamaha. Baba, ninaomba rehema. Kuna wengine wanawakosea wake zao, wanawatendea hiana. Leo ni nafasi yako ya toba. Usimlize mke wako, utakiwe kumliza mwanamke yeyote, na mtendee mema. Wakina mama hao tunatakiwa tuwe waangalifu sana sisi wakina baba. Ukimliza mwanamke, kesi yako na Mungu haiishi. Tuombe rehema. Sasa mnanisikiliza, omba. Si wanaume ni wakorofi sana.
Unarudi unaenda unamtumula mangumi pale nyumbani, hapo namwambia mke wangu sogea. Hamna. Omba rehema na ukamwombe msamaha mke wako kama umekosana. Omba, omba, omba. Haya, na wanawake sasa. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kanisa limtiivyo Kristo. Je, mnawatii waume zenu? Omba sasa rehema. Kama mlikuwa mnawakaidi waume zenu, omba. Tuombe alafu tuende tukaombe vibali sasa. Haleluya. Nimekosa sana mbele za Mungu na mbele za mbingu na mbele za wanadamu, na ndio maana kibali changu kimepotea. Kuanzia sasa nataka nikipate kibali hicho katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninaita kibali mahali popote kilipokuwa kimefungwa, kilipokuwa kimefichwa, katika jina la Yesu. Kibali cha uchumi, kibali cha mafanikio, kibali cha baraka, kibali cha kukubaliwa na Mungu, kibali cha kukubaliwa na wanadamu. Jioni ya leo na majira haya, ninaomba vibali vyote vilivyofungwa vya watoto wako vipate kufunguliwa, kwa kuwa tunaingia mwezi wa tatu wa kibali. Sema mwezi wa tatu wa kibali, mwezi wa tatu wa kibali, mwezi wa tatu wa kibali. Ninaenda kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na kila nitakachokifanya lazima kifanikiwe. Bwana, nitaliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Baba, niruhusu niishi sawasawa na mapenzi yako na nisikilize zaidi kuliko kusema. Kuanzia leo sitakuwa mnenaji sana, msemaji sana, nitakuwa msikilizaji sana wa neno lako ili nipate kuliishi na nifanikiwe. Kuanzia sasa yale niliyopoteza yaanze kunirudia, yale niliyopoteza yaanze kunirejea, vile nilivyovipoteza, watu niliopoteza, kazi niliyoipoteza ianze kunirejea, uchumi uliokufa ufufuke katika jina la Yesu. Maisha yangu ambayo nimeyatumia vibaya, ninaomba Bwana ukaruhusu sasa kwa upya. Niruhusu sasa mtumishi wako niishi kwa upya, na kuanzia sasa nitajenga urafiki na wewe, na kuanzia sasa nitajenga urafiki na watu na mahusiano na watu. Nitakuwa mpole na mwanana na muungwana katika maisha yangu. Tabia yangu na maneno yangu yapate kibali mbele zako wewe Mungu. Nitakuwa mwaminifu katika maisha yangu kwa watu na